Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Majina yangu naitwa Middlesimba, ni mtoto wa hapa hapa kutoka bara la Afrika. I know watu wengi sana tunatamani kufanikiwa. That's why leo hii nikaona tuongelee kidogo hii mada ya mafanikio. Kuna comedian mmoja kutoka nchini Marekani anaitwa Steve Harvey. Huyu jamaa anakuambia follow your gift, not your passion. Watu wengi sana sana tena sana tumekuwa na tendency ya kufollow au kufuata vile vitu ambavyo sisi tunavitaka au sisi tunataka kuwa. That is your passion and not your gift. Gift ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia wewe kuwa. Kuna watu maybe zawadi ambayo Mungu amewaandalia kuwa ni kuwa mwigizaji, lakini yeye passion yake ni kuwa daktari, so atahaso sana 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 tena sana kuwa daktari, lakini kumbe zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia ni kuwa mwigizaji. Swali sasa, utajueje hii ndio gift yako na sio passion? Kile kitu ambacho unakifanya kwa ustadi wa hali ya juu na kwa ubora uliotukuka, hiyo ndio gift. Kile kitu ambacho ukikifanya kila mtu anakupongeza, hiyo ndio gift. Kuna wengine wanaforce kuwa walimu, unaenda darasani ukifundisha wanafunzi hawaelewi, lakini ukienda kuigiza au kucheza mpira, basi kila mtu anakuambia wewe unaweza hapa, una fit hapa. Hiyo ndio zawadi ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana huwa tuna tendency ya kukimbia zawadi ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu na kufuata vile vitu ambavyo sisi tunavitaka. I mean, tuna tendency ya kukimbia gift na kufuata passion zetu. Hiyo sio sahihi. Na siku zote Mwenyezi Mungu huwa hakuonyeshi zawadi ambayo amekuandalia pasipo kupitia magumu, tabu za kila aina, kudharauliwa, mateso na magumu ya kila aina. Mengine hata kuyasema inakuwa tabu kidogo. So kama unapitia magumu, manyanyaso, vumilia. Mwenyezi Mungu anakupitisha ili ukaione ile zawadi ambayo yeye amekuandalia. Ila ukionyeshwa usikimbie. I've never met a strong person with an easy past. Siku zote hakuna mtu ambaye ana mafanikio akupitia magumu kama hayo. Magumu ambayo unapitia muda huu yanakushape ili uwe strong siku za mbeleni. Maybe ngoja nikupe mfano mmoja ambao uliwahi kutolewa na msanii mmoja kutoka hapa hapa barani Afrika. Alisema hivi, maisha siku zote ni mfano wa ushonaji nguo na Mwenyezi Mungu ndiyo fundi nguo. Ili aweze kushonea nguo iliyo nzuri ni lazima aanze kuikatakata kwanza kitambaa chako. Hivyo ukihuzunika na kuumia wakati anakikata kitambaa chako sio sawa, maana ndiyo njia pekee ya kushonea wewe nguo iliyo nzuri na uitakayo. Follow your gift and not your passion. Narudia tena, follow your gift and not your passion. Ukigundua zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia, ifuate, usikimbie. Watu wengi sana wana tendency ya kukimbia zawadi ambazo Mwenyezi Mungu amewaandalia na kufuata passion zao. Narudia kwa mara nyingine tena, follow your gift and not your passion. Leo hii nilitaka kidogo tuongelee swala hilo la mafanikio, na wapendeni sana. That's why natamani kila mtu afanikiwe kwenye maisha yake. Wote tunatamani kufanikiwa. Labda ngoja nikupe mfano mwingine. Alikiba pamoja na Harmonize, ndoto zao zilikuwa ni kuja kuwa wachezaji mpira mashuhuri kabisa duniani, lakini Mwenyezi Mungu aliwaandalia zawadi yao kwenye upande wa uimbaji. That's why up to now wanaimba. Waligundua zawadi ambayo Mwenyezi Mungu aliwaandalia na wakaamua kuifuata na sio kwenda kucheza mpira. Huenda wangeng'ang'ania kucheza mpira, basi zawadi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaandalia ingeyeyuka kama barafu ikitiwa ndani ya moto. Meneja wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Babu Tale, ndoto zake zilikuwa pia kuja kuwa msanii mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia zawadi yako ni kuwa msimamizi wa wanamuziki. That's why up to now aliamua kuifuata zawadi yake na mpaka sasa ni meneja wa wasanii wengi kutoka bara la Afrika. Aliamua kufuata zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia na sio kufuata passion yake. On repeat, follow your gift and not your passion. Ebane, bye bye till the next time. Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.